Uteremshe chini. Labda ninaposema mwili uteremshe chini, yani sanduku la marehemu lipelekwe ndani kabisa ya kwa ajili ya maziko. Kabla ya kusoma neno la mwisho na hata kuweka mchanga katika kaburi, nitaomba tutaimba wimbo mmoja, Bwana Mungu nashangaa kabisa.
Wimbo namba 114, Bwana Mungu nashangaa. Bwana Mungu nashangaa kabisa, nikitazama kama ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie.
Kama ambavyo tunaendelea kuona taratibu za mazishi zinaendelea, na sasa
Sasa nitaruhusu wanandugu kuweka udongo.
hivi ni nafasi kwa ndugu na familia. Tunamuona mume wa marehemu akiwa ameambatana na watoto wake wawili akipata nafasi ya kuweka udongo wa mwisho katika kaburi la mpendwa wao, mpendwa mke wake, mpendwa mama yake. Na ni huzuni sana kwa familia hii, hakika kwa watoto ambao bado hawana utambuzi wa kile ambacho kinaendelea, na ndugu jamaa na marafiki wengine wa karibu wakiwa wanaendelea kupata heshima hii na nafasi ya kutoa heshima ya kuweka udongo kama heshima ya kumpa kwa heri marehemu Shayla Magube, mwambia kwa heri ya kuonana, tutaonana siku Mungu atakapotukutanisha tena.
Tuna kama mambo matatu ya kumalizia. Tutakuwa na zoezi la kuweka mashada ya maua kwa wahusika ambao tayari tumesha taarifa. Nadhani wako tayari. Tutakuwa na mume wa marehemu, tutatangulia. Tutaanza na mume wa marehemu. Tutafuata na watoto mmoja. Washikishe. Anayefuata kaka wa marehemu, shemeji wa marehemu. Oh, sorry. Tutamalizia na wifi wa marehemu. Asanteni kwa zoezi hilo. Kipengele kinachofuata ni salamu za rambirambi.